Kazi ndo imeanza she. Tumewaambia tarehe 1. Ikifika tarehe 1, maana sasa kidogo nchi kama imepoa poa. Napata message nyingi watu wananiambia mwenyekiti, nchi imepoa poa kidogo. Watu wanatambulisha. Nimesikia kwa mtu anaitwa Debora sio amekuja nchi, yani kuna wachezaji wa ovyo ovyo wanaingia kwenye ligi yetu. Nimesikia mitaarifa, sio kama ni kweli kwamba kuna mtu anaitwa Debora ameingia kwenye ligi yetu.
amekuja,
Kwa hiyo sasa watu wanaambia sasa, mheshimiwa unakaa kimya sana. Kina Debora nao wanakuja hapa, tutapokea vitu vingine vya ajabu zaidi. Hebu toka uzungumze. Kwa hiyo nimewambia Watanzania Julai mosi ndio siku ya nchi kuchangamka.
Unasisitiza sana Julai mosi wakati kuna mtu ambaye yeye tarehe 30 kabla hiyo Julai mosi mambo yake yanakuwa yapo wazi, yani kwamba yupo huru. Kwa watu wanaanza kuhusisha Mwamba Clatous Chota Chama.
Nani? Sijui mkataba wake unaisha lini, ila Chama ni aina ya wachezaji ambao hawawezi kukaa timu mbovu kwa muda mrefu.
Ikifika tarehe 30 Hiyo 30.
Anaweza kuvumilia kwa muda lakini sio kwa muda mrefu.
Kwamba hawezi
Kwa kiwango chake Chama, ndoto zake ni kuchukua ubingwa wa Afrika. Anafikia wapi hizo ndoto kama kila siku mnakuwa mwaka robo mwaka robo mwaka robo, lazima naye ajiongeze. Kwa hiyo sijui mkataba wake, lakini najua ipo siku Chama ataondokana na hizo fedha.
Na kwa mujibu wako moja ya timu bora zaidi ni Young Africans.
Sio moja ya timu bora, Yanga ni timu bora zaidi hapa Afrika Mashariki na Kati. Usema moja ya maana yake zipo nyingi.
Zipo nyingi.
Ni timu bora zaidi Afrika Mashariki na Kati.